Access road, and then all these facilities, Your Excellency, will be able to support the landing site in Muhuru Bay. And then on this other side, Your Excellency, is when viewing it from outside. Outside, this is how it will be. This is where the ships will be handled. This is the administration block, and this is where we'll be undertaking some repairs and reefer containers which will be put there. This is the access for entry and exit. Also, this is same. And then, Your Excellency, now this is some of the trucks that will be using this facility for export and import also from the regional countries here.
Mheshimiwa Rais sasa anaelekea kwenye bamba ili kuweza kuzindua rasmi mradi huu Muhuru Bay Piers Construction. Karibu sana Your Excellency. Ndio huyo sasa anafungua bamba. Makofi wananchi tafadhali. Hatimaye ujenzi rasmi. Ndio huyo sasa anachimba. Ehe. Imechimbwa, ishara tosha kwamba sasa ujenzi wa Muhuru Bay Pier umeanza rasmi. Makofi mazuri wananchi kwa Mheshimiwa Rais akirudisha lile jembe chini na kuchimba tena. Opereta hodari, mjenzi hodari, Rais wa Jamhuri ya Kenya. Makofi mazuri wananchi. Groundbreaking ikifanyika rasmi ili kuanza ujenzi rasmi Muhuru Bay Pier. Thank you, Your Excellency. Makofi.
Mtukufu Rais, nakushukuru sana tulivyokuja kuomba masoko. Niliomba soko ya Nyatike Macalder Center na umetupatia, inaanza kujengwa mwezi huu. Tunasema kama watu wa Nyatike asante. Ya pili, mtukufu Rais, hapa Nyatike sisi ni miners, tunafanya biashara ya copper na gold. Mtukufu Rais, wakati unatuma Mheshimiwa Joho kuja hapa, tafadhali tufungulie copper na mining, tufanyie amnesty. Hatuna pesa ya kukata license, watu wetu waweze kufanya biashara ya gold bila kusumbuliwa. Ukitufanyia hiyo, mtukufu Rais, umesolve problem yetu mpaka ya school fees na malazi na kila kitu. Ya mwisho, mtukufu Rais, wakati ulishikana na baba tulisema hiyo ndio mwendo, na sisi tunakusupport na tutakuwa na wewe. Wale wanajipanga wajipange, wakuja wang'ang'anie women rep. Presidency imeenda. Asanteni.
Mimi nimekuja hapa leo kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Migori County ikiwemo Muhuru. Sawa? Leo mimi nimekuja pale na tumeanzisha mradi mkubwa wa kuunganisha stima kwa watu wa Migori County. Na serikali ya Kenya tumetoa pesa 1.9 billion ya kuunganisha manyumba ya wananchi 25,000 hapa Migori. Kwa sababu wakati nilikuja hapa muliniambia ya kwamba manyumba zenu hazina stima ya kutosha. Ni kweli ama si ukweli? Sasa basi, huyu mjumbe wenu Tom Odege alikuja akaniambia ya kwamba wakati nitapanga kuja mambo ya maendeleo ya huku kwenu, lazima nikuje hapa Muhuru, si ndio? Na katika hiyo mpango ya kuunganisha stima tumekubaliana na wabunge wote, watatuonyesha mahali ambapo stima haijafika, kijiji ambayo haijafikiwa na stima, ndio tupeleke stima huko. Hatutaki stima iwe starehe ya matajiri. Tunataka stima iwe haki ya kila mwananchi wa Kenya. Tunaelewana jameni? Sasa tumekubaliana ya kwamba wale wavuvi wanaenda kutega samaki. Hatutaki samaki ikifika hapa inakuja inaharibika. Kwa hivyo tumewapatia pesa ingine milioni 150 ya kujenga. Sikizeni. Sikizeni watu wa Muhuru.
Mimi natuma Waziri Hassan Joho akuje hapa, na kazi yake ni kuja kujenga fish landing site ya hapa Muhuru. Hiyo fish landing site itakuwa na mahali ya storage, itakuwa na mahali ya barafu, itakuwa mahali ya cold room na itakuwa na mahali ya processing, ili wavuvi wetu wakienda kule ziwani watuletee samaki, samaki hapa isiharibike. Tunataka samaki hapa ikifika ifanyiwe processing, kuwe na cold room, kuwe na storage, ndio ituletee chakula na ituondolee ile matatizo ya samaki kuharibika. Hii ziwa letu la Victoria hii iko na rasilimali nyingi, lakini lazima tuwe na vifaa ambayo itasaidia wavuvi wetu, na ndio leo mimi nimefika hapa ili tuweze kutengeneza hii paya ambayo ilikwama zamani. Serikali ya Kenya, mnanielewa jameni? Hapa tuko leo na Managing Director wa Kenya Ports Authority, na nimetoa amri ya kwamba hii paya tuweke milioni 200 na kuitengeneza kwa manufaa ya wananchi wa hapa Muhuru. Wawinjore, mnanielewa? Na hiyo kazi inaanza leo. Hiyo kazi inaanza leo. Na hawa watu kabla ya Disemba mwaka huu, mimi nakuja kufungua hii paya ikiwa imekuwa tayari kwa manufaa ya wavuvi na kwa manufaa ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Tumekubaliana?
Mimi leo nimekuja hapa kutoa hakikisho ya kwamba ile mpangilio ya stima Mheshimiwa Rais ameongea juu yake, mimi nitahakikisha ikifika mwezi wa Disemba kila kijiji itakuwa na stima katika hii Muhuru, katika hii Muhuru. Lakini la muhimu zaidi, sisi kama jamii ya Wajaluo, sisi kama jamii ya Wajaluo tumeona serikali mingi tangu tupate uhuru, lakini ile serikali ambayo inajali maslahi ya jamii ya Wajaluo ni hii ya Mheshimiwa William Ruto. Wangapi wamekubali ya kwamba Mheshimiwa Ruto anastahili apewe support kamili? Hata wakati kura itakapofika, sisi watu wa Muhuru, watu wa Migori, watu wa Siaya, watu wa Kisumu na watu wa Homa Bay, kura yote iende wapi? Iende wapi? Asanteni sana.